Wanahabari, tarehe 7 mwezi wa 3 mwaka huu, Jeshi la Polisi mkoa wa Arusha lilipokea taarifa kutoka kwa ndugu Lion Kwang, huyu ana miaka 44, ni raia wa China, mkazi wa Arusha na pia ni mwangalizi wa kampuni ya Bonanza hapa mjini Arusha. Ndugu Ryan Kwang alitoa taarifa kwamba mfanyakazi mwenzake wa kampuni ya Bonanza, jina limehifadhiwa, ambaye pia ni raia wa China, ametoweka katika mazingira ya kutatanisha wakati akiwa kikazi wilayani Karatu, ambapo alikuwa pamoja na dereva wa kampuni hiyo wakitumia gari aina ya Toyota Kluger lenye namba za usajili T 571 DLQ. Aidha, ndugu Ryan Kwang alipokea ujumbe wa kutakiwa kutuma dola 100,000 ili muhusika au muhanga wa tukio hilo aweze kuachiwa. Jeshi la Polisi baada ya kupata taarifa hizo tulichukua hatua za haraka, ambapo upelelezi ulibaini kuwa mfanyakazi huyo ametekwa na watu wawili, ambapo mmoja wao ni raia wa China ambaye alikuwa ni mtumishi wa kampuni ya Bonanza na alifukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Watuhumiwa hao majina yamehifadhiwa kwa sababu ya kiupelelezi. Watuhumiwa hao walikutwa katika nyumba ya kulala wageni iliyopo eneo la Ada Estate, wilaya ya Kinondoni, mkoa wa Dar es Salaam, wakiwa pamoja na muhanga wa tukio hilo wakiwa wamemfunga kamba mikononi pamoja na miguuni. Aidha, baada ya kuwakamata ulifanyika upekuzi ambapo watuhumiwa hao walikutwa na gari aina ya Toyota Kluger lenye namba za usajili T 982 DQA rangi ya silver, mali ya kampuni hiyo hiyo ya Bonanza, ambalo liliibiwa Arusha tarehe 8 mwezi wa pili mwaka huu. Lakini pia walikutwa wakiwa na vifaa mbalimbali ambavyo ni visu viwili, nyundo moja, drill machine pamoja na power cable tano za Bonanza mashine. Pia gari aina ya Kluger walilotumia kusafiria kutoka Arusha kwenda Dar es Salaam lenye namba za usajili T 571 DLQ ambalo lilitelekezwa maeneo ya Clock Tower karibu na eneo iliyopo Exim Bank jijini Dar es Salaam. Mara baada ya upelelezi wa tukio utakapokamilika, jalada hili litafikishwa kwa ofisi ya mwendesha mashtaka kwa hatua za kisheria. Wito wangu kwa wananchi wa mkoa wa Arusha, tunawaomba waendelee kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi ili kuendelea kulinda amani iliyopo katika mkoa wetu. Pia niwahakikishie kuwa jeshi la polisi mkoa wa Arusha liko imara wakati wowote ili katika kuwalinda raia pamoja na mali zao. Asanteni sana. Lakini pia kulikutukana na visu viwili ambapo vilitumika katika kumteka huyu muhanga. Alikadhalika tulipata nyundo moja ambayo ilikuwa pia mikononi kwa hao watuhumiwa pamoja na plastiki hizi ambapo pia inaodaiwa zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kumfunga mdomo huyo muhanga wa hilo tukio. Hali kadhalika tulipata kebo tano za mashine za Bonanza ambazo zinatumika na kampuni ya Bonanza ambapo watuhumiwa pia walikuwa nazo hizo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari REG/ANE/029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa